Babu, shikamoo.
Marhaba, kumekucha.
Kumekucha.
Tena leo mapema kweli mjukuu wangu.
Eh, nataka niende shamba mara moja. Na kasehemu kalibaki kwa nataka nikamalizie, ndio maana nimeamka mapema sana.
Sawa. Basi sawa, ila usichelewe kurudi.
Sawa sawa babu, nitazingatia. Haya babu.
Huyu kijana huyu.
Utakula, utakula, utakula. Utakula ulichokifanyia kazi. Utakula, utakula, utakula. Utakula ulichokifanyia kazi. Tali. Tali na nusu. Haya mazao nyanya zilipokaa vizuri. Kama sijashusha pikipiki hapa naacha kulima kia Mungu. Sema na muda umeenda. Hapa nijichenge kwanza. Niende kwa mzee Athumani. Namkumbuka mzee wangu.
Wow, Ali mambo.
Mambo.
Wani hata kutupigia simu hutaki.
Ah, hamna changamoto za maisha ndugu yangu.
Karibu.
Endeleaje huko?
Kupani yale tu, yani kichetu kila MAUZAUZA kama wote.
Ya nini?
Si mzee Athumani.
Mzee Athumani yule mzee wa pale juu pale.
Babu yake na Juma.
Ehe.
Eh.
Kwa kijiji kimeamua nini labda?
Tushazoea sasa si mzee wetu jamani, hakuna ambacho tutakuja kumfanya.
Asante, pole sana.
Asante, kwa naenda pokati. Baadaye.
Hivi ndugu yangu, eti ule mashua alikupa hela yako kweli?
Anipe wapi?
Anakutania wewe.
Alafu sikilizeni niwaambie. Hii kijiji kina mambo. We acha tu. We acha tu.
Kuna nini tena shoga yangu? Mbona tuweka roho juu kiasi hicho?
Sina mzungumzia mzee Athumani na MAUZAUZA yake hapa kijijini.
We nawe, huu unamzungumzia babu yake na Juma.
Alafu sasikia shoga yangu na wewe Amina unatembea na Juma. We haya tu.
Alafu mmeanza kumuandama, alafu kisha mwacheni Juma wangu.
Si tulikuwa tunakwambia tu, sio kwa ubaya. Haya, hataki kuharibu mapenzi yenu, wewe endelea tu.
Mbona Juma?
Hem, chota maji ndugu yangu tuondoke.
Ndio maana kila nikimuulizaga babu wazazi wangu wako wapi, hajawahi kunipa jibu la kueleweka. Leo babu ataniambia baba yangu na mama yangu wako wapi.
Juma mjukuu wangu.
Hivi babu?
Mbona kama huko sawa mjukuu wangu?
Ndiyo, siko sawa kiasi.
Tatizo nini?
Tangu marehemu bibi hajafariki nilikuwa nikiwaulizaga sana kuhusu wazazi wangu wako wapi, na mlikuwa mkiniahidi sana tutakwambia tutakwambia, mpaka mwisho wa siku bibi amekufa hamjaniambia. Sasa leo mi babu nataka kujua kitu kimoja, wazazi wangu wako wapi?
Nikujibu mara ngapi mjukuu wangu?
Babu, majibu yako hayajitoshelezi. Nataka nijue, niambie, nijue kitu kimoja kwamba walikufa au vipi, kwa sababu kila siku tutakwambia tutakwambia tutakwambia. Mimi sielewi babu, nataka kujua wazazi wangu wako wapi leo. Mimi nataka kujua.
Hilo swali ambalo wewe unajiuliza mjukuu wangu, hata mimi mwenyewe najiuliza pia. Wazazi wako walienda shamba, kwa bahati mbaya hawakurudi.
Hawakurudi?
Hawajarudi ndio.
Ah, babu hapana. Najua babu, hata ukifanya kitu sirini tutajua tu. Mimi hapa kuna kitu hakiko sawa babu, siwezi kukuelewa.
Wazazi wako sijajua walipata ajali au ilikuwaje, lakini hawakurudi.
Kuna kitu hakiko sawa, kwanza mimi niache babu.
Au kanishtukia wewe mtoto.
Dada. Dada.
Kaka. Kaka Linyo. Karibu kaka.
Asante.
Karibu.
Asante.
Kaka, za huko utokako?
Salama, habari za hapa?
Hapa salama. Nilijua labda utakuja na wifi.
Unajua bwana, siku ile mjini mpaka ujipange ndo mama mwenyewe anafuata, kwa hiyo usijali dada.
Kaka, yani huko hata si salama.
Kwa nini si salama?
MAUZAUZA ya mzee Athumani yanatutesa hapa kijijini. Yaani kaka, yani ilifika kipindi mimi mwenyewe nilikuwa siamini, nilikuwa hadi namtetea mimi. Yaani mimi nilikuwa nabishana na marafiki zangu kabisa namtetea yule mzee, lakini amenifika hapa.
Najua wakati nakuja huku kuna mtu amenipa hizo taarifa. Jamani, kumbe ni za kweli.
Yaani mzee Athumani anatutesa.
Kwa hiyo mmefikiria nini labda ya kufanya? Maana tatizo hilo.
Tuamue nini? Na mimi ndo nilikuwa peke yangu. Afadhali wewe kaka umerudi tuwe wawili. Yaani nilikuwa mnyonge kakaangu. Yaani afadhali ulivyokuja. Labda nitapata amani na mimi.
Sasa dada, sawa nimekuja. Ila hizo taarifa nitakuwa salama kweli mimi?
Ndio hivyo kaka. Tupambane. Ushafika? Tupambane.
Sawa dada.
Basi sawa. Ngoja niingie ndani niandae chakula.
Vipi lakini mzee yuko poa? Maana yule mzee yule ana balaa.
Mzee yupo, aende wapi? Yupo.
Juma kama Juma mwanetu, una mapya gani tena?
Bwana, taarifa zipo.
Ndio.
Namuona umri umesogea kidogo.
Ndio.
Sasa kasema wanangu hawa niwape surprise. Bwana, shemeji yenu yuko njiani mji.
Ndio.
Na nyie mnaweza mkanipa ushauri kama nimekurupuka bwana, nisije nikaenda kuyatiba huko kaanza kulialia. Yeah.
Kwanza taarifa gani kwanza hiyo kaka?
Shoti ni kwamba ninataka kuoa.
Mwanangu, kwenye hilo tunakuunga mkono kabisa mwana.
Lakini Juma, kuna jambo moja.
Na
Unajua hapa kijijini wewe ni maarufu.
najua hiyo.
Lakini mzee wako sidhani. Lakini sawa kwa vile umeamua wewe mwenyewe.
Kuhusu mzee? Mbona mzee wangu yuko pisi sana? Au kuna kitu sikijui nyewe mnakijua?
Tuachane na hizo mada bwana.
Tuachane nayo tusije tukakuharibia mji bure.
Basi poa, mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo. Nimewafuata nyie hapa kijiweni bwana, niwape hizo taarifa. Kwa hiyo nadhani siku mbili tatu mbele hivi nitapitisha kadi. So ninaomba mniunge mkono, hata mnisaidie na nyie kusambaza kadi. Kwa maana nikasema kwanza nionane na nyie kwanza, niwape hili swala kwa sababu mmeliunga mkono na imani kila kitu kitakaa vizuri.
Ndio.
Hilo limeisha.
Si tulivyokuambia mwanatu, yani hapo kuwa na amani, yani kuwa huru kabisa. Yani sisi tunakuunga mkono, yani moja kwa moja.
Au vipi?
Datuju huyo na Sauda niambieni. Mmepotea. Kweli nimeamini mjini mjini na vijijini vijijini.
Mdogo wangu, una maana gani kusema hivyo?
Juzi shoga yangu nimetoka hapo kati, nimekutana na huyo Alinyo. Jamani kapendeza. Kwanza ukiangalia chini mpaka juu, kofia, miwani, tisheti baba, he, suruali ndio usiseme. So shazoea bwana wako anavaa kisuruali cha kipenzi kimechanika chanika anaondoka. Baba hapo kwa Alinyo, he, tule utamuona shoga yangu. Karudi juzi juzi tu hapa utamuona.
Yaani we mshamba wewe. Yaani ukui tu kila siku.
Yaani na mwaka huu lazima mjini niingie. Yaani lazima niguse mama. Tulia. Na nikirudi sasa nikirudi kwako mjini. Tulia hizo pamba ndio ziko napigia baba. Hamtuamini. Eti sio vijola kila siku vijola mitandio yoyo. Ai, sio level zangu.
Sikiza nikwambie mcharuko wangu. Huko da hakuna lolote. Mimi yupo kaka yangu. Anaitwa Maseke. Anaisha bodaboda pale Mikwambe. Anakaa Kigamboni. Achana naye kabisa.
Sasa naenda nataka nione nitakuwaje. Nikaembe si nitarudi. Sio nyie ambao mmezoea kulima, sasa nataka nibadilishe mazingira. Huku mkila mnaenda siku na kula kuku. Si upo?
Huyo Alinyo wewe unajuana naye nini? Katoka hapa yuko hivi. Kaja kakua sasa hivi ndo unaweza kumshobokea. Acha ucharuko wako. Tushakuchoka hapa kijijini. Huyu mcharuko afu mshamba.
Tena naye. Kwa hiyo naenda mjini shoga yangu.
Lazima niende, hiyo habari ndio hiyo. Na wewe kama kweli huyo kakako uko mjini, mbona kasi kwa shika jembe unalima?
Una ndugu.
Maamuzi shoga yangu. Nikiamua kwenda mjini naenda, nikiamua kukaa kijijini nakaa kijijini. Hapa ndo nilipozaliwa. Hii ndo asili yangu, nitaikataa.
Una ndugu kwanza kwa mjini mpaka unataka kwenda mjini.
Kwani yeye alivyokuwa anaenda, alikuwa anaenda akijua kwamba atalala nje au alivyokuwa anaenda alijua kwamba ataenda kukaa kwenye nyumba? Na mimi nataka niende kwa mimi mtoto wa kike. Sasa nikikosa chochote lazima nitalala ndani na nitaishi maisha mazuri ninayotaka mimi.
Haya kalali mabanda nje.
Kama mbwa.
Kweli da. Haya kwa heri ndugu.
Bwana, hapa tunaishi wawili tu.
Sawa.
Na haijawahi kutokea mimi mjukuu wako kuletea taarifa zozote au kuleta mwanamke hapa, haijawahi kutokea.
Ndio.
Lakini umri kidogo mimi umeenda, afu nikiangalia muda wa kuoa umefika. Nimepata mwenzangu, yani namaanisha mwanamke wa kumuoa.
Unasemaje?
Anamaanisha mwanamke wa kuoa babu. Ndio maana nimekuita, nilikuwa nakupa taarifa na mazungumzo na wewe marefu kidogo. Taarifa zilikuwa ni hizo, nataka kuoa babu na mimi.
Sawa, taarifa yako nimesikia, sio mbaya, ila sijaiafiki.
Sasa babu, nimekwambia wewe mwenyewe unajua umri umeenda babu.
Nishasema sijaliafiki.
Babu, hizi ni taarifa njema. Nilijua, nilitarajia kwamba utazipokea vizuri kama mjukuu wako, na mimi nataka nioe, utafurahia.
Alafu unaniambia hujazia kivipi yani babu?
Kama utaendelea kuwa mna ubishi na hilo swala, utaona.
Wazee wengine bwana. Ah.
Au kanishtukia. Ila acha tuone.
Sema nini ankalie? Unajua mimi sijakuelewa aise.
Kivipi sijakuelewa?
Si pale ulipokuwa na Juma, ulipokuwa unamzungumzia mzee wake.
Mshikaji wangu, kwani hujui kwamba mzee wake Juma ni mchawi katika hiki kijiji?
Mimi sijui chochote mwanetu.
Halafu sababu kubwa ya Juma kukosa wazazi wake ni mzee wake, yule mzee Athumani.
Ah, mwanangu sasa mimi kama ndo hivyo itabidi tu tukae familia tuangalie hili swala tunalifanyeje, maana tusipokuwa makini hata Juma tutampoteza mwanetu.
Sema kweli, wewe andaa basi siku tukutane na Juma tumwambie.
Ndio. Basi sawa, hakuna noma. Itabidi tufanye hivyo.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache basi wewe Juma mwanangu.
Nakubali sana.
Leo umependeza. Umewaka sana.
Asante.
Ila nimezingatia sijachelewa. Sogea kwanza. Nimekumisi kweli? Au hujanimisi?
Nimekumisi.
Ehe, niambie nakusikiliza.
Juma mpenzi wangu, nimekuita hapa ili tuje kuzungumzia lile swala la ndoa.
Niambie mpenzi wangu. Ndio.
Maana naona siku hizi sikuelewi, sio kama zamani.
Mpenzi wangu, sio hivyo. Mimi na wewe tena. Sema tu ni kwamba mambo yalikuwa hayajakaa vizuri, lakini mimi na wewe hatuwezi tengana na hakuna mtu yeyote wa kututenganisha mimi na wewe.